Kuhusu kutembea na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Mwalimu ameweka misingi vizuri ya kwamba kuna vizuizi vinaweza vikakuzuia safari yako kukamilika. Haleluya.
Amen.
Vizuizi vinaweza kuwa mbele yako vikazuia baraka zako. Haleluya.
Amen.
Kuna jamaa mmoja huwa anapenda kutoa mifano, alifanya kazi na kwa sababu ana hiyo vizuizi viko ndani yake vinamwandama, mshahara alipwi. Anafanya mwezi ukiisha, wanamwambia ngoja mwezi ingine tutakulipa mbili. Ikifika tatu, wanamwambia "Ah, wewe bwana hauwezi kazi, wewe nenda," na hana pesa 3 months. So akawa kweli amechukiwa tu, kila mahali anaenda apati pesa, inabidi aende sokoni kubeba mizigo apate chakula, lakini mshahara hakuwahi kuchukua. Haleluya!
Amen.
Huyu mtu alirudi nyumbani akasema Mombasa imemkataa, lakini alikuwa na kitu ambacho kinaitwa ya kwamba kukataliwa. Haleluya!
Amen.
Kuna ingine roho ya kukataliwa, yaani hata uwe mzuri namna gani, hiyo spirit iko ndani yako ya kukataliwa. Mtu ametaka mtu wa kazi, ukifika pale wanakupa kazi vizuri, lakini baada ya muda kidogo unaona ya kwamba hiyo kazi haiendi, tajiri anabadilika. Haleluya! So lazima tukaweze kuondoa vizuizi hivyo vikaweze kutukamilisha sisi kumwona Mungu.
Amen.
Haleluya!
Amen.
Kwa hivyo hapa tunapata ya kwamba lazima tutembee na Mungu, tushike agizo la Mungu na tufuatilie ili Mungu huyu aweze kutubariki. Haleluya!
Amen.
Nataka kuanza na kitabu cha Wafalme wa Kwanza 2 mstari wa 3. Wafalme wa Kwanza 2 mstari huo wa 3.
Uyashike mausia ya Bwana Mungu wako, uende katika njia zake, uzishike sheria zake na amri zake na hukumu zake na shuhuda zake, sawasawa na ilivyoandikwa katika Torati ya Musa, upate kufanikiwa katika kila ufanyalo na kila utazamako.
Amen. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kumbe ili ukaweze kufanikiwa, ukaweze kufaulu mipango ulio nayo unayoipanga wewe, lazima ukaweze kushikana na neno la Mungu. Haleluya.
Amen.
Usiende kushoto wala kulia ukitafuta msaada mwingine, mwangalie yeye, tembea kwa hatua zake, fata maagizo yake. Haleluya.
Amen.
Na ukifanya hivyo, wanasema ndio atakubariki wewe. Haleluya.
Amen.
Ndio huyo Mungu atajitukuza mbele zako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Watu wengi wametamani Mungu ajitukuze wamuone. Mtu anang'ang'ana kabisa, lakini anashangaa watu huwa wanashtuka vipi kumwona Mungu akitenda maajabu kwao. Lakini ni rahisi kabisa, ni wewe kukaa katika njia zake. Haleluya!
Amen.
Hata kuja mbele zako na wewe haujakamilika. Kukaa na yeye, usimwache katika hatua zako. Anza asubuhi vile uliamka. Je, ulimuita Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Anza kufikiria. Watu wengine humuita Mungu kanisani, kwa ploti hata wajui kama yeye anaweza omba. Haleluya.
Amen.
Hii ibada ya house to house evangelism ina vituko, na ninaona kabla Disemba ifike tutatembea tuone hizi nyumba kama mnamuomba Mungu, maana tutakutana na mambo. Haleluya. Tukifika kama kuna main gate tutagonga, tunasema tunataka dada fulani ambaye ni mshirika wetu, muombezi, mwimbaji. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na tunauliza Sasa majibu tutapewa hapo kwa mlango tu. Watoto watasema yule wa kutupika ngoto hayuko, yule wa kupiga watu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So lazima ukaweze kutembea na hatua za Mungu ndio ukaweze kuona hizi baraka. Na wasii katika jina la Yesu ya kwamba wakati wa sasa kama hautamtumikia huyu Mungu then utang'ang'ana sana. Kuna mambo mawili, utapata vitu na havitadumu. Haleluya.
Amen.
Utapata pesa nyingi na hazitakusaidia. Haleluya.
Amen.
Mfano ni huu, tajiri mkubwa kabisa, ana pesa nyingi, ana magari, lakini akifa utaona wanachanga pesa za kumsaidia mazishi. Kwa nini? Na ana pesa, si ati hana, kila kitu anacho. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo unaweza ng'ang'ana kutafuta pesa na hazitakusaidia, zitakaa benki. Haleluya! Na wewe unaoza, ugonjwa unaokushika unaoza, unaumia, lakini hizo pesa ulizong'ang'ana kutafuta hazitakusaidia. Haleluya! Kwa hivyo uangalie ya kwamba kaa na Mungu wako, nawe ukifanikiwa, kila kitu ulicho nacho kitakuwa baraka kwako. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo tukae katika neno la Mungu tukimngoja, muite asubuhi, muite mchana na jioni, ukijua ya kwamba ni yeye anayekuongoza na hatua zako zinaenda sambamba na yeye. Haleluya!
Amen.
Alafu utaona zile baraka anazoahidi mbele zako ya kwamba unazishuhudia. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Unaweza kuwa unapata mshahara kidogo, watu wanacheka ya kwamba huyu mama anarauka asubuhi anarudi usiku kwa ploti, hata wanafikiria alienda bara, kumbe yuko tu, lakini pesa anazopata ni kidogo sana, hata anaona aibu. Unajua kuna mishahara hata huambii jirani ya kwamba mimi mshahara wangu ni hii. Bwana Yesu asifiwe sana, maana atakucheka.
Amen.
Utasema mtu mzima utaendaje kufanyia shilingi 7,000 kwa mwezi? Wewe ni nani wewe? Hmm? Utaishi kwa nyumba ya pesa ngapi? Haleluya.
Amen.
Hata huo mshahara si ya kulipa renti yenyewe unaishi ndani, na huyu mtu anatumia hiyo na anakula na anaishi na ana furaha tu. Haleluya.
Amen.
Na hata ukimwona pengine ana nguo yenye wewe hujanunua, ujue ana nguo nzuri kuliko yako na mshahara wake mdogo sana. Kwa sababu ya nini? Huyu mtu ni mbarikiwa. Mungu amembariki, amemultiply zile pesa anazozipata. Haleluya.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hivyo ni lazima ukaweze kutembea na Mungu ili ufanikiwe na ukaweze kuona hizi baraka vizuri. Utaitwa mbarikiwa na watu pia watajua ya kwamba wewe ni mmoja ambao umebarikiwa. So fuatilia sana hatua za Mungu na utaona ya kwamba hata kuacha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kwa hiyo ufate maagizo yake na hata kuweza kumtii. Kuna watu hawatii Mungu, wanamuimba kwa midomo lakini hawamtii. Haleluya!
Amen.
Wewe umtii Mungu jamani, kuna siku utaweza kufanya mambo yako sahau huyu Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Kutii Mungu. Watu wanasema ya kwamba wanampenda lakini hawamtii. Haleluya.
Amen.
Kumtii ni kushika maagizo yake. Ndio huyu Mungu atajua kwamba umemtii. Lakini kama hautashika maagizo, hata waabudu mpaka tuone mbingu ishuke, mpaka sauti ije iseme kweli huyu wa kuabudu ni wangu, namjua. Lakini kama hujamtii Mungu, bado kazi bure, hauna lolote.
Usione ishara ukababaika. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Usione hizo ishara, maana hata kule Misri wachawi na waganga nao pia waliufanya nyoka fimbo yao ikawa nyoka. Haleluya, nayo ikatembea.
Amen.
Kwa hivyo mambo ya ishara usiyafate. Kuna watu wanapotea kwa sababu ameona ishara. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sababu nimesema ndugu, barikiwa na kitu fulani. Kesho anamuona nacha. Vile pasa alisema na ikawa hivyo. Sasa watu wanaanza kuamini ishara. Hapana, ishara isiwachanganye, maana tunajua ya kwamba hata pia shetani ana ishara zake. Naweza ambiwa receive na ukapona kweli, lakini jioni unasema pasa, kichwa kinaniuma tena. So kwa nini nilipona saa zile? Hiyo ilikuwa ni ishara tu za kutaka wewe uamini, lakini ni shetani. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni shetani.
Amen.
Mungu wetu akiponya huponya kabisa, akikuondolea udhaifu anauondoa kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Na uamini hivyo na inakuwa.
Amen.
Tulienda hospitali kumpeleka baba yangu hospitalini, kufika huko wanauliza mzee, babangu, mzee, kuanzia wakati tulikutibu mpaka sasa unaendeleaje? Akasema hapana, mimi na ule ule wangu tu, ule ugonjwa wangu ule ndio bado unaniuma. Nikamuuliza baba, kumbe wewe una ugonjwa na mimi sijui. Hii ugonjwa umeitoa wapi? Tuiregeshe. Hii ugonjwa imekushika tu, ni adui anakuletea magonjwa, si yako. Anasema hapana, yani nimeugua mpaka imekuwa yangu, so naona tu ni ya kawaida. Haleluya.
Amen.
Wapendwa, katika matatizo usione ni kawaida. Mwambie Mungu ya kwamba hii si sehemu yangu. Umeahidi mambo mazuri juu yangu, umeahidi uzima wa milele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So kama mtu ana uzima wa milele, then magonjwa hayakai, yanapita. Licha ya kwamba mwanadamu lazima uwe mgonjwa, uwe mdhaifu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Si ya kwamba kila ukiamka wewe ni mzima tu, utajuaje nguvu za Mungu? Utajuaje nguvu za Mungu? Kwa sababu nguvu za Mungu tunazijua katika madhaifu tunayopitia. Kuna watu waliajiriwa na wako tu na raha, hawajawahi shida ya kazi. Sasa utajuaje ya kwamba Mungu anapeana kazi? Hiyo yako isipoharibika, utafute uone tu ya kwamba leo haujaenda kazi, hakuna. Kesho amuke tena hakuna. Utajuaje nguvu za Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Lazima ujue ya kwamba nguvu za Mungu hupatikana katika madhaifu yetu. Ndio Mungu anajitukuza, unamjua ya kwamba kumbe Mungu yuko. Ukiwa mgonjwa na akuponye. Haleluya.
Amen.
Unaweza kuwa mgonjwa, hivi vitanda vya Makadara saa hii wametengeneza mzuri. Saa hii ni raha ukienda huko unaweza ona mgonjwa mkakaa mkapiga story mna room tu. Lakini kitambo ilikuwa kitanda kimoja mnabanana watu wawili na chembamba tu. Mmoja kichwa huku mwingine kichwa huko. Na ni wagonjwa. Sasa bahati mbaya huyu jamaa anakata roho, uko naye hapa anakupiga piga miguu. Aka anaenda tu na wewe uko pale. Sasa wewe ukitoka hapo ukiwa mzima unapata nguvu, unasema Mungu, kwani mimi ni nani ambaye sikuenda saa zile? Yule jamaa ambaye amenikanyaga miguu akienda, nimemuona tu. Mimi Mungu ananipenda, unajua. Haleluya. So mjue ukuu wa Mungu hupatikana katika madhaifu. Usiogope wakati mwili unateseka. Mwambie Bwana, naogopa sana kama roho yangu itateseka, lakini mwili Bwana uko mikononi mwako. Haleluya. Tuangalie kitabu kingine, Wafalme wa Pili 3:14. 3:14.
Inasema, Elisha akasema, kama Bwana wa majeshi aishivyo, ambaye nimesimama mbele zake, kama singemwangalia uso wake Yehoshafati mfalme wa Yuda, singekutazama wala kuonana nawe.
Haleluya.
Amen.
Sasa huyu mtumishi wa Mungu tunaambiwa ya kwamba yeye naye aliweza kutembea hatua zake akimwangalia Mungu. Aliweza kutembea akijua kila wakati nyakati za Mungu. Haleluya.
Amen.
Sasa hapa anaeleza jinsi yeye hakuacha hata nafasi ya kuandamana na utumishi. Akasema ya kwamba alikuwa anaangalia, alikuwa yeye anaona kwa kila jambo na akajua ukuu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So wewe ni nani ambaye hauwezi jua tangia Jumatatu kesho mpaka Jumapili tena upatikane hapa, usijue hata program, usijue inapaswa kufanya nini katikati ya wiki, siku gani ambayo watu wanaomba na kufunga, siku gani ambayo watu wanakusanyika kwa ajili ya kushukuru Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
So ujue ya kwamba hatua za Mungu hauna. Ujue ya kwamba huyu Mungu ambaye tunaongea kwamba utembee pamoja naye hayuko nawe. Haleluya.
Amen.
Ako mbali na wewe. Na ndio maana unaona kila wakati unaona ya kwamba kumtumikia Mungu ni hasara. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Acha nikwambie, unapofanya kazi, mimi nilifanya kazi na mke wangu alikuwa nyumbani, na mimi nikaamua kufanya kazi mchana na usiku. Usiku ukija mimi ni soja, na mchana ukija mimi nafanya kwa Wahindi kazi ya nyumba. Haleluya.
Amen.
Mimi nilikuwa ndio osha osha, pepeta, panguza, pika pasi. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Na ujue ikifika saa 11 napita mbio. Yaani kwa nyumba nilikuwa naingia kubadilisha tu, navaa mabuti na natoka naingia kazi usiku, nikitarajia nipate pesa nyingi sana nikaweze kupumzika siku za mbele. Haleluya.
Amen.
Lakini nilikimbia, nilikimbia, nikafika mahali nikashikwa na ugonjwa ambao yani haujulikani. Walinipima pale Mewa wakanilaza, sababu kidogo ilikuwa nina ugonjwa wa usingizi, silali. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Nilikuwa silali, nilikuwa silali huku na huku. Gari ikipita napita katikati ya magari, watu wanapiga kelele, mimi sijui. Pita tu kwa magari na baisikeli naenda. Hata saa zingine gari inanikwaruza kwa kumbo tu hapa, naenda hivi, naenda hivi mpaka nafaulu. Lakini siwezi acha hiyo kazi. Sasa siku moja nikaulizwa na Muhindi, ugonjwa wako ni gani? Namwambia hakuna, mimi si mgonjwa. Lakini yeye anaona inaniumiza, maana nikikaa tu mahali nasubaa, sababu nafanya kazi nyingi. Na nikawa admitted. Si ati wewe mgonjwa umelala, a yaani umesongwa na mawazo na usingizi. Waliponipima tu nikalazwa. Kasema huyu mgonjwa wako ni alale akikula siku 6. Mimi nikalazwa Mewa. Nikalazwa, mimi naona tu naletewa chakula na kula, niambia ndo oge pale, rudi ulale. Ndo oge, rudi ulale. Siku 6. Hapa mtaani watu wananitafuta, huyu mtu alienda na baisikeli na haonekani. Ako wapi? Wakaanza kuuliza wanatafuta wapi, hawanipati. So mimi nilitoka Mewa mwenyewe niko sawa sawa, tena naanza kuona niko sawa kabisa, nimepona yani. Na sikuona pesa ambazo nilipata zikanisaidia, sikuona. So usilazimishe kufanya kazi nyingi ili upate pesa nyingi. Ridhika na kidogo ambacho Mungu atakupa, ambacho kitakuwa baraka yako. Hivi naongea kwa watu ambao wameamua ya kwamba Wataenda zaidi viwango vya kazi ili wapate pesa. Haleluya.
Amen.
Baraka ambayo nataka nikwambie ni kusikia sauti ya Mungu na kukaa ndani yake. Basi wewe ni umefanikiwa. Maana kidogo ambacho utakachofanya Mungu atakupa jasho lako. Haleluya.
Amen.
Hata kuacha. Lakini usione ya kwamba ukifanya kazi nyingi ndio, ama ukifanya mpaka na Jumapili. Bwana Yesu asifiwe sana. Nilikuwa bodaboda. Jumapili kazi iko ya kupeleka watu kanisani. Hapa pale, hapa pale, hapa pale, utastukia ni saa 6. Si uongo. Simon yako wapi? Tumempoteza kwa sababu ya kazi, si ati nini, alikuwa hapa. Yaani anaenda kazi ni tamu sana Jumapili. Wateja wa kwenda beach ikifika saa 6 kwenda beach ni wawili wawili, watatu watatu, so pesa ni nyingi. Lakini hebu mfuate Simon, mwambie Simon, kuna kitu kidogo tunataka tuone pesa, michango tufanye kidogo. Kama Simon atakupa shilingi 1,000. Bwana Yesu asifiwe sana. Ni kijana wangu, lakini hakuna. So nakwambia usione ya kwamba ukifanya kazi ndio ubarikiwa. Hapana. Aha. Mkumbuke Mungu wako. Wacha nikwambie ya kwamba siku kama ya leo ukiheshimu na kumwabudu huyu Mungu, umwambie Bwana, niko katika nyumba yako, ninakuabudu na kuamini wewe, huyu Mungu anasikia na anakufungulia mlango wa kesho. Ndio ukitoka hapo ukienda, baraka ziko mbele yako. Kama ni biashara, utaona wateja wakikuja wenye haujawahi wauzia, lakini wanakutafuta. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Biashara zako vitanawiri kwa sababu huyu Mungu ako ndani. Umemuhusisha. Tumeacha kumuhusisha Mungu katika mambo yetu, huku tunasema kwamba tumempenda. Haleluya.
Amen.
Ni vipi umempenda huyu Mungu? Kuna kitabu nataka uandike, utasoma nyumbani kama una Biblia. Andika Wafalme wa Kwanza 11:33, Yohana wa Pili 4:3. Hizo ndizo utaandika, utasoma nyumbani, itakuongeza imani hii, kukaa na Mungu, usimwache. Nataka tusome kitabu cha Kolosai 3:3 na tutamaliza na Ufunuo 3:4.
Kolosai 3:3 inasema, kwa maana mlikufa na uhai wenu umefichwa pamoja na Kristo katika Mungu.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Tumekufa, uhai wetu umefichwa pale juu pamoja na yeye. Haleluya.
Amen.
Wakati wewe uzamishwa kwa maji, naongea kwa wale ambao wamebatizwa. Wakati wewe ulizamishwa kwa maji, kumaanisha ya kwamba utu wako wa kale ulipotea ama ulikufa, na ulipoinuliwa kwa maji, kumaanisha ya kwamba ukawa na utu upya one, ambao huo utu upya hautaweza kuumia tena. Haleluya.
Amen.
Kuumia kivipi? Katika magonjwa, katika mateso ya dunia, mwili tu utaumia, lakini roho yako Bwana anayo, uhai wako Bwana anao, aliuficha pale juu. Haleluya, mahali aliko. So kumaanisha ya kwamba mtu aliyeokoka si rahisi tena Akaweze kusema ya kwamba hajui afanye nini, hajui kuna nini inaendelea. Bwana Yesu asifiwe sana. Lazima ajue, kwa sababu Mungu amechukua uhai wako anao. Bwana Yesu asifiwe sana. Shaka iko wapi? Kama uhai wako uko na yeye, shaka iko wapi? Tatizo lako liko wapi? Bwana Yesu asifiwe sana. Ukiwa mgonjwa unaitisha yeye, unamwambia Bwana, najua uhai wangu unao, kwa hivyo nadai afya katika jina lako. Basi wewe unapokea uzima na unaendelea mbele. Haleluya! Hakuna mtu atainuka kwako akafaulu. Hakuna mchawi wala mganga atakayefaulu katika njia zako, maana wewe roho yako iko pamoja na Bwana. Haleluya! Kwa nini nakuzuia kukaa na Mungu? Nini nakuzuia wewe kutafuta Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Nini nakufanya wewe kukaa mbali na madhabahu? Niliwaambia wapendwa, kama ni sisi wa Kristo tunashindwa kumtumikia Mungu, kuna watu walikubali kumtumikia Mungu wao. Haleluya. Juzi tu watu walienda Meka kuhiji. Bwana Yesu asifiwe sana. Watu wanachanga pesa nyingi sana, wanaenda kumwabudu Mungu wao madhabahu makuu. Wewe leo hii hapa na hapa tu mahali pa bodaboda ama utembee mguu uende kanisani, unasema nimeshikika na nini? Nini sasa imekushika? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe sana. Niliwaambia kwamba siku moja tukiwa kwa madhabahu Nyali pale, mama mmoja alitushangaza. Alitushangaza yani. Mama alimwamini Mungu kiasi ya kwamba mtoto wake anazimia. Jirani wanamwambia ni Makadara, lakini yeye alibeba mtoto akamleta madhabahu, akamwacha hapa, akasema, baba, huyu mtoto ni wako, nilimleta hapo akamuombea, sitaki tena. Kama akufe sasa akufe kanisani pale pale nini shauri yako pale. Akalaza pale mtoto, ibada ikasimama kwanza, watu tukarudi kwa maombi, maana ghafla hatukupanga na hatukujua. Yeye alikuja tu na hakusimama wala wapi, mpaka kwa madhabahu akaweka mtoto hapo na akapiga magoti akaanza kulia. Watu wakashangaa, nini hii? Mtoto hata ukimushika mkono hivi utaanza kulia, useme sasa amekufa ama ndio vipi? Lakini kwa sababu imani ya huyu mama peke yake ilifanya yule mtoto alitolewa pale na akapewa maji akanywa. Mtoto akaanza kunyonya akaishi. Yule mtoto ni mkubwa kwa sababu ya ile imani aliyokuwa nayo mama yake. Haleluya. Unajua kuna wakati mwingine unajaribu ujue Mungu wako yuko ama hayuko. Huenda wewe huo unakaa kanisani na unapopata shida unalia tu, oh, haya pastor angekuja, sasa hajakuja. Oh, sijui washirika hata hawaji kuniombea. Oh, hapana. Inafika wakati unachukua hatua ambayo inaweza fanya Mungu akatenda jambo watu wakashangaa. Haleluya. Yule mama Mungu amsaidie kwa hiyo imani, maana sijawahi ona mtu kama huyo. Leo hii mtoto wako awe mgonjwa, pasa akwambie usipeleke Makadara, leta tu tuombe. Yule pasa atashtakiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haki za watoto, kwa nini hajapelekwa hospitali? Lakini imani ukiwa nayo inaweza hamisha mlima. Imani ukiwa nayo inahamisha mlima. Yesu anasema kidogo sana ulio nayo, ndogo. Lakini sasa sisi tumechukua ile imani inatajwa baada ya kuona ya kwamba mmefanikiwa, umebahatisha bahatisha ikawa. Sasa naambia watu Bwana Yesu asifiwe, namshukuru huyu Mungu hakuniacha. Wewe ndio ulimwacha ukaenda mahali ukatafuta uzima kule. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo wapendwa, msihangaike, bali kunaye Mungu ambaye anataka utembee na yeye, naye atakulinda. Tusome kitabu cha mwisho, Ufunuo 3:4. Ufunuo 3:4.
Lakini unayo majina machache katika Sardi, watu wasioitia mavazi yao uchafu, na watakwenda pamoja nami hali wamevaa mavazi meupe, kwa kuwa wamestahili.
Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Sasa haya maneno ndio ambayo Roho wa Bwana anaambia makanisa ya kwamba sasa kuna watu wachache sana katika ile kanisa, katika ile huduma, kuna watu wachache sana ambao wamepatikana ya kwamba wamestahili, wametunza vazi lao, wameweza kukaa salama, wanatembea hatua na Mungu wao. Haleluya, wamestahili. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa sijui hapa ni majina wangapi, Mungu atusaidie. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui unaona wakianza kuandika majina, je, lako liko pale? Pale kanisa la Sardi wamepata wachache, ndio hao waliotunza mavazi yao ni masafi, njia zao wametembea njia nyofu ambazo za kumpendeza Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Je, kuna mtu hapa ambaye ameweza kutunza moyo wake? Bwana Yesu asifiwe sana. Mtu ambaye ameweza kujua ya kwamba Mungu huyu siwezi muacha iweje? Bwana Yesu asifiwe sana. Vijana wetu Mungu awasaidie katika ujana, ni kazi ngumu,